Habari yako mpendwa mtazamaji wa Kassa Online TV, na kwa mara nyingine tena leo tunakwenda kujifunza, oh my gosh, tunakwenda kujifunza dalili za kuwa umeachwa. Hii kitu inaumiza watu wengi sana, na tutakapojadili jambo hili mara nyingi sana hili linakuta wanawake tofauti na wanaume, kwa sababu wao ndo ni rahisi sana kuumizwa, kwa sababu wanapoingia katika mahusiano huwa au kwenye ndoa huwa wanaingia miguu yote, wanaingia wazima wazima. Sasa leo tutaangalia dalili za kwamba aidha umeachwa au inawezekana hujaachwa, lakini tayari mwenza wako, aidha ni mwanaume au mwanamke, tayari ana mtu mwingine ambaye kaja kureplace nafasi yako. Sasa leo tutatazama dalili ambazo ukiziona hizi katika mahusiano, basi ujue tayari mambo yameharibika. Na dalili zenyewe ni zipi? Nitakupa dalili tano ambazo ukiziona hizi dalili katika mahusiano yako, japo moja inajirudia rudia mara kwa mara, basi ujue tayari wewe unakuwa ume either achwa au tayari mwenza wako amepata mtu mwingine ambaye huenda ameanzisha naye mahusiano. Na wakati mwingine inakuwa ni ngumu kwa watu wengine kuweza kumanage mahusiano na watu wawili kwa wakati mmoja, au licha ya hivyo anakuwa hawezi tena kuendelea na wewe, basi lazima kuonyeshe vituko. Sasa vituko huwa vinafanana na vinajirudia, ndivyo hivi ambavyo leo nataka nikwambie. Na kitu cha kwanza kabisa ambacho ni dalili kuu utakayoiona, kila utakapowasiliana naye anakuwa yuko busy. Kila ukimpigia simu bosi wake amemwagiza, kila ukimpigia simu ana kazi ofisini. Na wakati mwingine kama ni wakina dada labda kwa mfano au ni wa kike, kila utakapowasiliana naye atakwambia nina kazi nyumbani na sijamaliza kuosha vyombo au nina shughuli fulani nazimalizia hapa, nikimaliza nitakutafuta. Na ukisikia anakwambia hivyo, atakuongezea baadaye nitakutafuta au nitafute baadaye. Ukimtafuta baadaye inakuwa the same. Anafanya vile vile, hapokei simu, akipokea anakuwa yuko busy busy yani. Au la, anaweza akakwambia bwana, hebu sema ambacho ulikuwa unataka. Ulikuwa unataka kitu gani? Atakifanya kuwa kirahisi rahisi namna hiyo. Hiyo ni dalili mojawapo ya kuwa tayari una dalili ya kuwa umeachika au unakaribia kuachika. Labda kitu ambacho mimi nataka nikwambie ni yes, dalili ya pili ya kuwa either umeachwa au inawezekana ukawa hujaachwa lakini tayari kuna dalili ya kuachwa, au ikawa sio dalili ya kuachwa, basi tayari mwenza wako ameshakuwa amepata mtu mwingine. Ni kwamba kila utakapompigia majibu yake yatakuwa ni ya mkato. Yaani anakujibu mkato mkato, short short. Yaani ukimwambia jambo lolote kwenye simu pale anataka kama vile tayari mkate mkate nini? Mkate simu. Na wakati mwingine anaweza akakupa jibu ambalo linaudhi, ambalo linakufanya ujitafakari mwenyewe uanze kujiongeza kwamba hapa tena hakuna changu. Utaona majibu yake yanakuwa ni ya mkato, hataki mawasiliano ya mara kwa mara na wewe. Hivyo ile kitendo cha kuwa na majibu ya mkato ni dalili mojawapo tayari ana mtu mwingine, au sio kama ana mtu mwingine, inawezekana tayari ameshaachana na wewe, ila ameshindwa kuwa muwazi kukuambia kama tumeachana. Unajikuta unaendelea kuhangaika, unamng'ang'ania wakati yeye tayari nafsi yake haipo kabisa. Na mtu huyu ukiona hivyo tayari huko aliko yuko very deep, kwa hiyo anaona kama vile unamsumbua. Hili ni dalili mojawapo, dalili ya pili ambayo inaweza kuonyesha kwamba umeachika au una dalili ya kuachika au tayari mwenza wako ana mtu mwingine. Lakini pia kila mara ambapo mnataka kuwasiliana, basi utajikuta wewe ndio unamuanza. Yaani hawezi kukupigia simu isipokuwa kwamba wewe ndio unatakiwa kumuanza. Hii ni dalili mojawapo ambayo si njema sana. Simu yake ingii kwako, kazi yako wewe ni kumpigia, kum-SMS. Akiku-SMS basi ataku-SMS in short, yani inakuwa hivyo. Majibu yake yanakuwa ni ya mkato mkato. Lakini sasa hivi tunaona kwamba inafika mahali kwamba usipompigia simu na yeye hakupigii tena. Usipompigia na yeye anakaa kimya. Au unaweza ukampigia ukaongea naye kidogo akakujibu, yani akakujibu vitu ambavyo vinakufanya vikudemoralize tena usiweze kumpigia. Lakini kwa sababu bado unampenda unajikuta tena lazima ufanyaje, umpigie. Lakini dalili ya nne ambayo inakuonyesha kwamba huyu mtu hauko naye, huyu mtu kakuacha, huyu mtu tayari ana mwenza wake mwingine, kila utakapokuwa yeye sasa ikitokea amekutafuta, basi ana shida. Inawezekana akawa ana shida yake binafsi, au inawezekana kama ni binti akawa shida yake ya fedha zimemuishia na anakuhitaji uweze kumpatia fedha. Hii ni dalili mojawapo ukimwona anakupigia akiwa na shida. Yaani ukisikia tu simu yake unajua tayari hapa anakutoka fedha. Hii ni dalili mojawapo tayari huyu mtu aidha ameachana, ana mtu mwingine. Na wengine wanakuta anaweza, kwa mfano, inawezekana akawa ni mwanamke akawa na uhusiano na mtu ambaye hana fedha, lakini ana uhusiano na wewe kwa sababu una fedha. Kwa sababu hiyo basi anajikuta wakati mwingine inabidi awasiliane na wewe Umsaidie na fedha, unaweza kumsaidia yeye na akampelekea mtu wake kabisa anayempenda, alimradi afix mambo yake huko. Hiyo kitu ni ishara mojawapo kwamba tayari kuna walakini juu ya mahusiano yenu ambayo mmeanza. Dalili ya mwisho na ya tano, utagundua kuwa kwa wengine ana muda kuwapigia, kwa wengine anaenda kuwatembelea, kwa wengine hayuko busy na anawatumia SMS na anawapa muda wake mwingi sana kuzungumza nao. Hii sasa inawezekana ikawa hivi. Inawezekana kwa mfano kama ni mwanamke akajikuta yuko busy sana na wanawake wenzake, wanapiga story, wanafanyaje, lakini wewe ukimpigia simu au ukimsms au ukimhitajia anakuwa yuko busy. Lakini anaoongea pale, anaopiga nao story hawana msaada au maana kubwa sana kama ulionayo wewe. Lakini utajikuta anachukulia kwamba yeye yuko busy sana, hawezi kuendelea kuwa na mahusiano kuwasiliana na wewe, anajikuta tayari anajitenga na wewe. Kile kitendo cha kujitenga na wewe, hana muda na wewe, ila kwa wengine na muda, ni dalili tosha ambayo wewe unatakiwa kujiongeza kwamba tayari mahusiano ama mapenzi yamekwisha. Na hizi dalili zimekuwa zikiwakuta sana kwa upande wa wanaume. Yaani ni dalili ambazo kama itatokea mwanamke amezijua, zinatokea sana kwa wanamume. Na zikitokea, na ndio maana unakuta wanawake, unajua wanawake changamoto kubwa iliyopo, akiwa ameingia kwenye mahusiano anaingia mzima mzima, tofauti na wanamume ambavyo wakiingia wakati mwingine anaweza kuwa hata ana test. The men always are testers, wanajaribu kuona hapa inawezekana. Akibipo akipigiwa anaingia, lakini akiingia hayuko deep, anakuta muda wote anaweza akatoka. Mwanaume anaweza akamwacha mtu pale pale alipo, yani pale walipokutana akamwacha hapo hapo, yani alimradi akitimiza haja za nafsi yake basi anaweza ka. Na ajabu ni kwamba mwanamke akitoka kwenye mahusiano, mwanamke anapotoka kwenye mahusiano, kwa mfano amefiwa, mume amefariki ghafla, akabaki mke, ni ngumu sana kwa mwanamke kujitoa na akaingia kwenye mahusiano mapya, tofauti na the way mwanamume alivyo. Mwanaume inawezekana ikawa ni siku ile ile ya msiba, akajikuta anamuona hata rafiki wa mkewe kaja pale analia sana, akawa anamuuliza mpambe wake, hebu niambie yule ana ni nani yule, unaweza nikapata namba yake ya simu? Wako msibani, hata msiba, hata zile siku tatu za matanga hazijakwisha, tayari kashaanza kufikiria kumapproach mtu mwingine. Ni rahisi sana for the men to think again mwanamke mwingine kuliko mwanaume, kuliko mwanamke anavyoweza kufikiria. Mwanamke mpaka hisia tena zimwijie, inaweza kumchukua zaidi ya mwaka bado hisia zake hazijarejea. Yaani ni ngumu sana, lakini ndio maana akiingia kwenye mahusiano wanaingia deep, na ndio maana wanaumia na kuumia na kuumizwa sana. Sasa hebu niambie wewe unahisi vitu gani ambavyo ni dalili zingine za ziada ambazo ukiziona au umewahi kuziona kwamba inawezekana zile nazo zilikuwa ni dalili za kuacha ambazo pia huenda ukawa umeshawahi kupitia. Kama unaweza ukazipata, tuandikie hapo chini na mimi nitajitahidi.